Kwenda kwa jukwaa. Karibu, karibu Commissioner.
Haya basi, na tusalimiane. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naona watu hawasemi kama Mungu ni mwema. Mimi ninaamini Mungu ni mwema. Kwa hivyo kama tunasema ni mwema, tuseme kwa sauti nisikie. Kama sio mwema, usiseme. Mungu ni mwema kila wakati. Nataka nichukue nafasi hii mimi kama baba ya Moses niseme watu wote waliokuja siku ya leo kuomboleza na sisi kutoka sehemu mbalimbali. Niko hapa na makamishna wenzangu watapata nafasi ya kuongea. Tuko na wajumbe wa National Assembly watajipanga vile wataongea. Tuko na senators kutoka bunge la Seneti watapanga vile wataongea. Tuko na watu ambao wanatuongoza katika maisha ya kiroho na wamekuja wengi, wametusalimia, wametupatia baraka, na waombolezaji wote waliofika. Tulikuwa tumetafuta tendi hii ikae au hema hii ikae watu 3,000. Naona viti vimejaa na watu bado wako kule kando wamekaa. Tunashukuru Mungu kwa mapenzi hayo mengi. Kutoka tarehe 4 mwezi huu wa pili nimekuwa na kipindi na wakati mgumu sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu tuko katika kilele cha kuweza kumaliza huu uzito ambao tulikuwa tumeubeba kwa siku nyingi. Kutoka tarehe 4 nimekuwa nikilala kati ya masaa 7 na saa 8 ya usiku, na saa 12:30 nimeamka. Hii program imesomwa hapa, tuliifanyia kazi juzi mpaka saa 9 saa asubuhi, na nilitaka isomwe sana kwa Kikamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeandikwa na Kisungu na tukaitafsiri kwa Kikamba. Tegemeo langu lilikuwa zisomwe na Kikamba, na ukiambiwa, maana wewe kama unaelewa Kisungu bila shaka unajua kusoma Kisungu, utajisomea pale. Nafanya hivi kwa sababu nataka kumshukuru Mungu muumba wangu ambaye aliniumba na hakunipeana nisaliwe China vile Archbishop amesema, hakunifanya nisaliwe Ujerumani au Somalia. Alisema nisaliwe Kenya, na tena nikisaliwa Kenya niwe na lugha ambayo inaitwa Kikamba. Mimi sikuleta Kikamba. Kwa hivyo ningependa na wasii tusimpishe Mungu. Nyinyi tumepewa lugha ya kusengenya wengine. Hao watoto wangu ninawaambia kila siku, the language that we speak with others should not be the language to connect me and you, my children. Kwa sababu ninataka msichana wangu akiolewa na mzungu tuwe tunaweza kutoka pale na kuongea Kikamba kusengenya huyo anayemuoa. Tuulizane, unamuonaje? Weona ikinyata mundu weike ituata king'e kija kikiliata isu tiinena ithyonthe tiinena Kizungu tikije tiyathamia kanywa timanyike. When our politicians and leaders are attending the national conferences, Wazungu wakiwa pale, Wafaransa wanaongea Kifaransa, Watai wakiwa pale wanaongea Kitai, wa Japani wanaongea Kijapani. Ile jamii ambayo imepotea ni hii ya Mwafrika, kwa sababu hata Kiswahili chenyewe hatuwezi kutoka nje kwa hiyo conference tukasengenya hao wazungu, au wakiwa pale tukawasengenya. Ukitaka kusema yeye nywele yake imesimama, anasikia, huwezi kumsengenya. Kwa hivyo ni wacheni waombe. Hata nyinyi makasisi, tafadhali, kama Mungu alichanganya lugha, sisi ni kina nani tujaribu kuifanya moja duniani? Msahau lugha na msahau mila, kwa ufupi yeye ni mtumwa. Na mimi mkihesabiwa najitoa, I'm not one of those who have been taken as slaves. Wewe ukitaka kusonga, songa na hiyo. Kwa hivyo huyu kijana yangu Moses ambaye analala hapa, nilizaa mtoto Mkamba, mtoto Mkenya, mtoto Mwafrika, na nikampeleka shule nimnunulie lugha zingine awe na uwezo wa kukataa kusengenywa na wale watu. Nashukuru Mungu alipata kuongea Kizungu. Nashukuru Mungu aliweza kuongea Kiswahili. Nashukuru Mungu ameweza kuongea Kikamba. Onenywe kakuifanya na umbaba imundu utesi Kikamba. Yino ilazasu Archbishop. Wacha niseme hii, mwanaume na hao wanaume wenzangu hapa, hata hao makasisi, tukiwa kwa nyumba tunapima watoto, na ukipima unaongezea maombi na unaombea mtoto wako. Wewe kama mwanaume awe nguzo na hawe mwanaume ambaye akikoa mbele ya wanaume wengine, wengine wanasema sikiza. Mimi sijui kina mama wanaombea watoto wao wawe nini, wawe wazuri, wakule vizuri, sijui. Lakini sisi wanaume kama tungekuwa Kikuyu tungesema tunaombea njamba. Naitwa Kamba mwana asiawa mundu ume mwenda atwike mutengea kana mwenda atwike ngumbau. Ndio kuli Akamba mwenda atwike chau. Ko isu nisio mboya na mwano wakwa. Kula wewe kuonde ndete na mutwa atwike ngumbau ya mbaino na Kenya na Afrika. Lakini Mungu ana mambo yake. Na hasa sana watu ambao hawana Mungu hawatembelewi na shetani. Lakini wale watu wanatembea na Mungu kila saa, kila dakika, hapo ndio shetani anaomba nafasi kuingia na kuweza kuonyesha utawala wake ili aweze kuharibu, Mungu apate aibu. Na wakati nilikuwa nikiongea na wale waliokuja nyumbani kwangu, maana tumepata wageni wengi sana kwa siku hizo zimepita, nilisema hivi, na hii ndio ninataka kusema na nimalize niseme kingine kimoja. Nimesema hivi, ni kama sisi wa Kristo hatuna haja kuogopa kifo, hatuna haja ya kuuliza kwa nini. Mfalme Daudi alifanya mambo mawili magumu sana. Ya kwanza, mtoto wake wa kwanza na Bathsheba alipozaliwa alikuwa mgonjwa, na Daudi akakataa kula, hata kuoga hakuoga. Lakini wakati mtoto alikufa, alisema nileteni chakula na maji nioge, kwa sababu mtoto wangu kule alikoenda siwezi kumtoa huko nikamrudisha hapa, lakini ni mimi ninaweza kwenda pale. Musa, Baada ya kuongea na Mungu moja kwa moja, uso kwa uso. Wewe fikiria kama Muthama angekuwa sasa ametoka pale na ameongea na Mungu. Wonda mwenye kidogo mwezani we. Baada ya Musa kuongea na Mungu moja kwa moja, wakati ulifika akaambiwa na Mungu, toa vitu vyako vya viongozi upatie Joshua, maana wakati wako umekwisha. Musa kupiga chini magoti aombe Mungu amuongezee siku moja. Wayahudi hawakuomba Musa aongezewe. Musa hakulia, hakushindwa kuenda. Mwanaume kamili ambaye anamjua Mungu wake aligeuka na kuambia Wayahudi, kwa heri, Mungu amesema wakati wangu umekwisha. Joshua, chukua ushukani, peleka hawa watu katika ile nchi Mungu aliwaambia wataenda. Kama mimi ninasoma Biblia namna hiyo, mimi ni nani nimbishe Mungu kwa aliyoyafanya kwa mtoto wangu? Mimi namwambia Mungu, kama ulimchukua Musa na wale wengine ambao walikuwa watumishi wako, Musa wangu Moses, wakati wako umemchukua, umefika na umemchukua. Kwa hivyo ninasimama kichwa juu, kifua mbele, nikimshukuru Mungu kwa siku hizo zimepita, akiniacha nikae na mtoto wangu. Na ni Mungu tu anaweza kutuponya. Kwa hiyo tutakapomlaza, mimi namwambia Mungu asante, shukrani nyingi sana. I thank you my God for giving me Moses in the years that he has lived with me, being katikati ya sisi tukiwa na yeye, na sasa mlaze pema na umpe yale maisha ambao anastahili kuwa nayo mbinguni mpaka siku tutakapokutana tena. Maana najua mimi kama sitaondoka kama Mkristo kanisani, na nitamuomba Mungu kila siku mpaka dakika yangu ya mwisho, nitakwenda mbinguni na nitakutana na yeye. Ya mwisho hapa katika mazishi haya nimeshuhudia utulivu mwingi sana. Lugha imeongelewa kila dakika, nilisema inafaa. It's only my daughter Naomi who was almost crossing the border, na nilikuwa nimeita huyo azime hiyo mic, lakini kabla hajanifikia akasimama. Nataka kutoa hotuba hii kwa wenzangu kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ambaye anapanga peke yake. Mama yake Moses anakaa upande tunaita United Opposition. Mimi ninakaa upande tunaita Broad Based Government. Kwa hivyo kama unataka uniache na amani mimi, ukija hapa usituambie mambo ya one term or two term, hiyo sahau. Ukija hapa peana rambi rambi na ushukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Ati hii imefanya hii, hapana, mimi nitatembea pale na remote control nitazima hii. And that's how you become in charge of your home. Na unasimama na principles zako zinajulikana. Kwa hivyo nawaomba tuzingatie hayo, na hii wacha iwe mfano mzuri wa mazishi. Archbishop, umeongea juzi and nilikusikiza, I listened to every word that you said. Na uliuliza, inafaa kweli mimi nikilia kama sasa mimi ninalia nione jeneza la mtoto wangu inaanguka chini, watu wakipigana? Hapana, hapana. Hii wacha iwe ni mazishi ambao watu watasema tunataka mazishi kama ile ilikuwa ya mtoto ya Muthama, ambao watu walifika kumuomba Mungu, kumheshimu na kuheshimu kazi yake aliyofanya ya kuumba Moses na kumchukua bila kuleta mbwembwe zingine. Kwa hivyo nataka tuzingatie hayo, wanasiasa mtakao kuja hapa. Katibu wangu wa chama yuko hapa, Omar Hassan, Ukitaka tuuze sera ya UDA, tutaenda upande wa stage, tukitoka hapa tuite mkutano hapa, na United Opposition waende upande ile ingine waite yao hapo. Hawa kasisi hakuna mmoja utasikia akiuliza mwikanata ayi mnafanyana nini, itakuwa hapa. Nafikiri organizing secretary hayo umesikia, na tulianzia Nairobi. And be faithful. Senator Mutinda, niliwaambia hiyo nitaongea hapa, and that is, hapo ndivyo mimi ninajulikana kwa kusema ukweli bila kuficha kitu. Mungu awabariki na tuandamane pamoja mpaka siku ya mwisho hapa duniani. Thank you very much.